Imeweza kuendelezwa kwamba ifikapo tu hapa kwenye uwanja wa Azam, Yanga yeye hajawahi kupoteza hata siku moja, kana kwamba uwanja ni wa kwao. Nipo na mashabiki hapa wa Yanga ambao mchezo umetoka kuisha, wameweza kupata ushindi wa goli moja, na hii inafanya wao kwenda kileleni, na wapo mashabiki hapa wakiwa na mambo yao wenyewe ya kuzungumza. Nisimalize maneno bila inawafanya nyie muende kileleni. Unauelezaje mchezo wa leo?
Tunashukuru Mungu sana tumefika kileleni. Na sisi kama Yanga watu ambao tulikuwa tunatakiwa tuingie kileleni mapema sana. Sema tulikuwa nasubiri muda. Hata ukiangalia katika saa zetu kila kitu tulikuwa nasubiri muda tu. Nashukuru sana Yanga, washabiki wamejitokeza. Uwanja ni wa kwetu hakika. Tunachosema uwanja ni wa kwetu. Na hivi leo Yanga imeonyesha kiwango kikubwa kwamba hakuna timu ambayo inaweza kucheza na Yanga tena. Yaani hakuna timu ambayo inaweza kushindana na Yanga. Maana iliyokuwa ni ngumu wanasema wenzetu ilikuwa ndo hii, lakini kwetu tumeona ni urojo. Kwa sisi tuliokaa Pemba tunaona ni urojo huu.
Asante sana.
Ndio.
Bwana, kuna mashabiki wengine bwana, vipi?
Poa poa, naambia kwema.
Kwema. Yanga mmeonekana kila siku mkilaumu marefa. Vipi refa wa mchezo wa leo?
Refa kama refa ni shabiki namba 2. Unanielewa? Simba kama Simba ni mpira maneno maneno. Yanga kama Yanga kama unaona? Kitu kimoja tunatulia. Hatutaki magoli mengi, muhimu pointi hizi. Muhimu pointi 3. Hata Barcelona anapiga goli 8 kapiga pointi 3.
Dada, habari yako?
Safi, mambo kaka.
Safi, kwema.
Kwema mambo.
Nilikuona unataka kupigana, nini tatizo?
Mimi ndio Tausi Yanga, unasemaje? Raha na utamu Yanga timu yangu, mbona tunafanya vizuri. Watu wanaongea sana. Azam wamesema sana na Simba. Leo lazima atoki mtu. Hii ndio Yanga Afrika. Chezea Yanga wewe. Oyo!
Najua mashabiki pinzani wanapata tabu.
Moja kwa Yanga.
Mashabiki wapinzani wanapata tabu, wanakuja hapa lengo lao tuzomee, kila wakija wanaambulia patupu. Sasa waambie hizi ni salamu, na salamu hizi tumempatia engineer. Tumempatia engineer yuko Spain. Akirudi engineer hatukutana nawe, tupo juu.
Hebu tuongee na shabiki wa Azam ambaye yupo hapa akiwa amependeza kweli kweli. Bwana, habari yako? Safi, kwema. Pole kwa kupoteza mchezo.
Bwana, tushapoa. Tumepoa.
Wapi ambapo mmefeli mpaka mkapoteza mchezo leo?
Bwana, yani siwezi nikazungumzia sana mechi ya leo kwa sababu yani sikutegemea sikutegemea ni kwamba matokeo yatakuwa hivi. Yani mimi nilikuwa nategemea kwamba yani hawa washikaji lazima tutawafunga. Umeona, yani ndo matarajio yangu. Lakini mwisho wa siku yani kwamba yeye imetoka kama bahati mbaya, tunajua bahati mbaya mchezo tumepoteza basi.
Mmejipangaje sasa kuendeleza na mchezo, maana tayari ushakuwa pili na bado Simba na kipolo?
Kwa game jinsi game tulivyocheza leo, yani kwamba washikaji hawa, yani kwamba hata next time tukikutana nao hawafurukuti kwa sababu gani unajua? Yani kwamba pumzi yao, umesikia? Yani hawana pumzi, yani kusema kweli, washikaji hawana pumzi. Umeona kama kipindi cha pili walikuwa washachoka kabisa yani. Umeona sisi tulikuwa tunawashambulia sana wao. Sema hivyo imetokea basi.
Asante sana bwana.
Aje mzee?
Safi, kwema.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, nimekubali uwanja kweli, mna rekodi nao kila siku mnafunga. Wapi ambapo mnafanikiwa mchezo uwanja wa Azam?
Sisi unajua sisi tukicheza kwenye uwanja ambao hauna mambo mengi, sisi Yanga tuna timu nzuri, ni lazima tutashinda. Na sisi kama ingewezekana, kwa mawazo yangu mimi, ningeomba uwanja wetu tungekuwa tunatumia uwanja wa Azam, kwa sababu sisi
Kweli.
Chamazi sisi tofauti na tukicheza Taifa. Taifa ule uwanja umechezewa sana na mikia. Simba amechezea sana uwanja wa Taifa na tunahujumiwa sana kwenye uwanja ule. Lakini huu watu wanaogopa, wanajua tukihujumu lolote linaweza kutupata. Wananchi wana hasira sana. Hawawezi kutuhujumu hapa. Hapa peupe. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Nilikwambia kwamba tunakwenda kushinda na huu ni mwendelezo. Sasa hivi tumekaa kileleni na hatutarajii kushuka. Hatutarajii na tena, na tunakwenda kucheza na JKT Tanzania. Nawapa salamu kwamba waje vizuri, waje vizuri kwa sababu Yanga hatutarajii kupoteza mchezo. Tunachukua ubingwa bila kufungwa. Akilimali Makame Method Yanga anaongea hapa kwamba tunachukua ubingwa bila kufungwa. Na wewe nilikwambia na kandanda umeona. Hii ni Yanga brother.
Kweli baba, kweli baba.
Kipi kinakupa furaha bwana?
Makoni imekuwa maji. Tuliwaambia, mimi niliwaambia sijatoka Majoe. Sawa. Tangia saa 8 nimetoka Majoe kuja kuchukua pointi 3. Anizuia mimi muuzaji juisi nisichukue pointi 3. Alafu nikiangalia nampiga mimi nampita pointi 3 mikia nampiga pointi 5. Kwa nini? Wakunizuia nani mimi? Watu mfungaji mmoja anamtegemea Dube, Lucky Dube. Lucky Dube amekuwa dubwi.
Wanasema hivi, dawa yenu Chilwa kuwepo leo.
Nani? Nani?
Dawa yenu Chilwa.
Na huyo Dube, mbona Dube alikuwepo na kumaliza dakika 90? Mbona kafa? Chali, mimi nimekwambia wamekata pumzi na bado huu moto tuliowasha huu mpaka kukwenda kubeba ubingwa. Hakuna kutuzuia sasa hivi. Mimi nimekwambia hii Yanga ni moto fire baba.
Wewe tetemeka.
Yaani sitetemeki, hii ni furaha. Hii ni furaha sana. Waliwasaidia Simba ili sisi leo tupigwe. Siku zote ukimwamini Allah na Allah anakupa. Leo sisi Allah katupa. Walo kama Allah kapenda hauwezi kupangua kamwe. Sisi ndo wananchi na sisi ndo wenye nchi yetu. Siku zote mwananchi atabaki kuwa mwananchi. Hii ndo daa yangu.
Mnahisi wapi ambapo nyie mnafanikiwa? Maana mara ya pili mnacheza na mnapata ushindi hapa dhidi ya Azam.
Sisi tunamwamini Allah. Wao wanashirikiana Tanzania nzima kuifanisi wananchi. Ukishaambiwa neno wananchi, jifunze kuna nini hapo. Sisi tunamwamini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Yule aliyo juu ndo anatuongoza sisi, na ndio maana tumekuja kwa furaha na amani na utulivu, hatuna ngege.
Tutegemee Yanga kuchukua ubingwa.
Inakuwa bila shida kwa sababu tunamwamini Allah. Yanga kuchukua kombe ni muhimu, yaani walivyotegemea sivyo itavyokuwa, kwa sababu sisi Yanga tunaiamini na iko vizuri. Matawi yote ya Tanzania tunamwamini la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na ndio maana tutachukua kombe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana.
Asante na wewe.
Anashangilia. Hebu wasikilize bwana, vipi?
Poa poa.
Wema.
Poa.
Tawi lenu linaitwaje?
Simba Mtogole. Kimya kimya.
Mnaonekana mna furaha sana.
Furaha mbaya.
Ushindi wa leo kwenda kileleni, tegemee kuchukua ubingwa.
Tunasema hivi, tuna jambo letu. Kwa maana kwa sisi Yanga yetu tunawaambia viongozi mechi ya Namungo tuliocheza tuliwaambia tunachokitaka sisi ni pointi 3. Simba wamefanya fitina, Azam wamelinda uwanja siku 3, lakini hamna kilichofanyika. Mimi nasema kama wana Yanga kutoka Mtogole tumejipanga, hata mkoani tunaenda popote, tuna jambo letu. Msola, tunakushukuru kiongozi, endelea kupambana Msola, endelea kupambana, tuna jambo letu mpaka mwisho. GSM, GSM uko na sisi pamoja pamoja GSM.
Mmekuwa mkifanikiwa sana kwenye uwanja wa Azam, hamjawahi kupoteza. Wapi ambapo mnafanikiwa?
Unajua siku zote nasemaje? Mpira fitina. Sisi na Simba. Ndio maana kaambia sisi mabingwa wa historia, Simba ni mabingwa wa watoto, sisi ni mabingwa wa historia. Tunajua fitina. Azam tunafanya. Azam wamelinda uwanja siku 3. Wamelinda uwanja siku 3, lakini hamna alichokifanya. Tulichofanya sisi tumewachomeka watu wetu, na kwenye Azam tuna mamluki kibao. Nataka niwaambie kwenye Azam tuna watu wetu kibao, hawezi kujua leo wala kesho.
Kwa maana kwenye Azam kuna Yanga kumbe.
Wapo wengi, hawezi kujua. Tuna mtoto wetu Shola Boy, wanatutunzia Shola Boy, rudi nyumbani Shola Boy, nyumbani kumenoga. Shola Boy, rudi nyumbani, nyumbani kumenoga.
Asante sana, niwatakie safari njema.
Safi safi.
Mlikosea wapi na pengine nini ambacho kiliwafanya mpoteze kwenye mchezo huu?
Kwanza tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game salama, japokuwa mchezaji wetu mmoja nadhani mmeona kipindi cha kwanza tu mapema wamemtoa, na ndio tegemezi letu kwa ufungaji. Naweza tukasema hii ni michezo kama michezo mingine. Nadhani hakuna mtu alikuwa anajaji kwa nini tulikuwa tunashinda michezo 7 mfululizo. Mashabiki kwetu sisi tulikuwa tunaona safi, timu yetu iko vizuri, lakini leo kupoteza tunaiweka kwenye hali ya mchezo kama tulivyokuwa tunashinda tu. Kwa niseme wachezaji wetu wamecheza vizuri, wameperform vizuri, isipokuwa ni makosa mawili matatu tu yaloendelea, na kama tulivyoona ni kikubwa, yani muunganiko umekosekana alipotoka Prince Dube, ambazo ilimuumiza, akaingia yule Yule mchezaji yule hakuperform kama ilivyokuwa ada. Kwa hiyo tunaweza tukasema madhaifu yalianzia pale.
Tunaweza kusema sasa Azam bila Prince Dube hakuna kitu sasa. Tunaweza kukubaliana hivyo.
Tunaweza tukasema kwamba Azam haina utegemezi mkubwa wa kusema kwamba bila Prince Dube timu haichezi. Yaani kama wenzetu Simba bila ya Chama hakuna kitu, wanacheza utopolo kama walivyo Yanga. Yaani hawana tofauti, na maana timu ina kuna watu, kuna kikosi ambacho kinategemea. Sawa. Wale wenzetu wanajiita kikosi kipana, lakini umeona walivyocheza na nani wale. Chama yupo, wamekunywa. Ina maana kuna watu ambao wanategemewa kwenye timu, japokuwa sio ile kindaki ndaki, lakini wanasaidia wakiwepo. Kwa hiyo Prince Dube ni kwetu kwenye timu yetu ni tegemezi, japokuwa sio 100%. Ina maana kwenye 100 tunaweza tukaita 70%.
Mmeshuka sasa baada ya kupokea kichapo na Azam na Yanga, I mean, mmeshuka katika msimamo sasa. Unafikiri hizi ndoto za ubingwa zinaanza kupotea taratibu?
Tunaweza kusema sisi ndoto bado tunazo. Kwanza kwa jinsi ninavyoiona timu yangu, kwa sisi mashabiki, yani wala hatujapoteza matumaini na timu yetu, kwa sababu timu iko vizuri, na ukielekea hii kuna dirisha dogo linakuja, na imani tutajiimarisha kwa wachezaji wazuri kuweza kukava hizi nafasi zilizokuwepo. Ushindi lazima tuchukue. Hawa Yanga, Simba wanapiga auto, au sisi tushawazoea ushindani wao, wao waache ushindani, lakini tunasema kwa Azamu hii tuna jambo letu.
Sasa Azam ndio hiyo na umeiona, unafikiri itakapofunguliwa dirisha la usajili tarehe 15 ni maeneo gani ambayo ungependa mwalimu ayaangalie na ayafanyie kazi?
Kikubwa nilichokiona kama sehemu ya Prince Dube. Najua Prince Dube kwa taarifa za juu juu amevunjika nilizozipata kwa ukaribu hapa nilipotoka, amevunjika. Kwa hiyo kikubwa ambacho naangalia kwa sasa hivi ni sehemu ya mashambulizi. Ya, tamtaka mshambulizi ambaye ana spidi, anaendana na kasi ya Dube. Tuingize, lakini kutoka timu inapanda vizuri kuanzia chini na fresh, yani mpaka katikati viungo wako vizuri. Kwa kweli tunasema iko vizuri timu yetu. Yani labda tu kwenye sehemu ya ushambulizi kama huyo alioninilio sijaona, yani baada ya kutoka Dube kasi ile imepungua.
Sasa nashukuru.